Kwa jina naitwa Leticia Chwali. Kwa kweli kongamano hili lilikuwa lina manufaa sana kwa sababu lina mafundisho. Cha kwanza ni networking, kufahamiana na watu, na pili ilikuwa inaeleza umuhimu wa communication kwa sababu kwenye public speaking inaeleza jinsi ya watu kucommunicate. Kitu chochote unachotaka kufanya, hata kama unafanya biashara, lazima ujue jinsi ya kuongea. Na kuongea sio tu mradi uongee, kuongea na kufikisha ujumbe ili watu wajue kitu gani unataka kuwaambia.
Swali la mwisho ni unamwambia nini mtu ambaye alijua taarifa ya kongamano hili lakini akasema mimi siwezi kutoa hela yangu ili kuwasikiliza tu hao wanaozungumza? Ni kitu gani unaweza kumwambia?
Nilichotaka kumwambia ni kwamba unaposikia tangazo kama hili ni vizuri uwepo, kwa sababu unakosa mengi. Kama nilivyosema, kukutana na watu ni kujifunza, alafu mara kwa mara usipende kutaka kukaa na watu unaowajua. Ukienda kwenye makongamano kama haya unakutana na watu wengine. Ndio maana wanasema pamoja na contact, unafanya contract, unaongeza mahusiano na watu wengine ambao ulikuwa ufahamiani nao. Na ukikaa huko kwako huwezi kukutana nao, ila ukija sehemu kama hizi unakutana na watu mbalimbali, unanufaika, unapata kujua, kwa sababu mtu huwezi kujua kila kitu. Lakini ukiwa sehemu kama hizi ndio unajuana na watu, unajua kitu kingine ambacho hukuwa unakijua awali.